Wewe ngapi?
Ni hata 10 kipengele. Maana zile umesema 70. Ndio bei gani?
10,000.
10,000 70. Push up.
Basi piga hata 30.
30 naweza kuondoka. 30 naondoka.
Ah, twenzetu hapo. Twenzetu ujichukulie hela, twenzetu ndugu yangu.
30.
Twenzetu.
30 naondoka.
Twende.
Eh?
Twenzetu.
30.
Twenzetu bwana, sio pesa unajaribu wewe jua wewe vipi? Twenzetu.
Sitoboi mbali. Huyu anaenda huyo.
Basi 10 twende 10.
Ah, 10 naondoka.
Ah, kiuno eh.
Ah.
Moja. Mbili. Kapiga pushapu mbili. Mbili.
Bwana. Mbili zile zimetosha. Zimetosha.
Ngapi?
Mbili zile zimetosha. Kipengele kikubwa. Kipengele kikubwa. Nimepewa 10 push up.
Sasa 10 umeshinda.
Unaenda unaweza?
Nani?
Si huyo yupo jama.
Ngapi? Mimi naweza mbili, si moja tu.
Sasa mimi mbona nilazimisha niweze? 10. 10.
Ngapi?
Mimi nimeenda mbili.
Nimeenda 10.
Huyu hapa yupo.
Twende.
Sema.
Moja.
Moja.
Mbili.
Mbili.
Tatu.
Nne. Tano. Sita. Saba. Nane.
Mbona mnahesabu wengi bwana? Hao wanahesabu wengi, sasa si vingi 10. Ah, nimeshaenda kwa nani?
Anahesabu wengi nani?
Sasa wahesabu wengi kibao. Hata kwa babu. Ngoja, kwa babu kama hivyo nimesha ngapi? Sina nane.
Nane.
10 simalizi.
Sasa
ndo.
Mia hizo nyingi.
Mia nyingi nini? Leo hamna kula kitu chochote leo ni push up.
Ndio. Umesikia mjomba? Mjomba. Bado wewe hapo hizo mia hizo nyingi sema
25 kwa shilingi ngapi?
25? Ala 25 siku mtu anapiga hapo.
Push up 25 kwa shilingi ngapi?
25 2000.
2000.
Toka zako unapenda vitu virahisi wewe. Wewe hapo wewe.
50.
Kwanza la 50 2000.
2500.
2000 50. Anapiga mahesabu ya kisungura 2000.
50 2500.
2500, ah, twende hapo 50 2500.
Weka 10,000.
Subiri kwanza bana.
Kwa ngapi?
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili. Nini? Wewe ngapi? Wewe vipi? Wewe Zimebaki ngapi?
Ngapi?
15.
Muongo.
Ushapumia shilingi 5,000. Jamaa anasema yeye anaenda. Push up zinaenda.
Lakini hata 10,000.
Leo hakuna kuna kitu leo. Leo ni push up, leo ni mazoezi.
Ah, sawa.
Oya, Malkoni, shika kamera Malkoni aje kuonyesha kwanza. Nenda kashike. Subiri kwanza.
Push up.
Ehe. Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Sitokana wote. Sasa push up 100 elfu moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, nane, tisa, 10, mbili, tatu, nne, tano, sita. Njoo, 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 njoo. Nini mama kimbia?
Mjomba utoboi. Hizo push up nyingi.
Nikishindwa na mimi. Na mimi nikishindwa nitakuwa nimeshindwa. Sawa.
Push up 100 wanapata hela yao hawa, twende. Sogea, moja, mbili, tatu, Nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu.
Jamani, hebu lakini zoezi jingine.
Hivi kwa mfano imewekwa TV hapo mbele yako, wanakwambia bana, inawashwa tuangalie matukio yako tangu ulivyokuwa mtoto mpaka umri huu ulipo huu. Wewe unafikiri hiyo TV watu wanaweza kuangalia kwa muda gani?
Yaani matukio yangu kuanzia utotoni.
Mpaka ulivyo umri huu hapa huu inawekwa pale TV watu wanaangalia. Wewe unafikiri hayo matukio mpaka kuja kuisha wewe inaweza kuchukua muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4. Watu wanaangalia tu sinema. Tuambie kwenye comment wewe inaweza kuchukua muda gani? Huyu jamaa akwambia miaka 4, uongo?
Miaka 4. Kama season.
Na hayo matukio unavyoona labda baba na mama wamekaa hapo, wamekaa na nyewe wanaangalia vipi? Unaruhusu wakae wenyewe waangalie?
Baba na mama siwezi kuwaruhusu.
Eh?
Siwezi kuwaruhusu.
Kwa nini?
Matukio mengine asili.
Asili. Ma ya ajabu sana.
Ajabu.
Ushafanya huko.
Yale asili anajua hata baba kujui tu.
Huwezi kuwaruhusu waangalie.
Sio mama na baba hata mpaka watu wananijua, wananiheshimu sasa yajue.
Huwezi kuruhusu waangalie.
Wengine asili.
Wewe uko vipi? Utaruhusu hata wazazi wako waangalie matukio yako tangu ulivyozaliwa mpaka ulivyo sasa hivi hapo? Jamaa anasema hawezi kuwaruhusu hata wazazi waangalie.
Hata kidogo sasa kuwaruhusu hata kidogo.
Yaani kuna vitu vingi yani kuua watu, bakaji wa
Yaani bora hata sangalia Aje.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima ndugu yangu.
Sema lakini siwezi kuwaruhusu.
Mshangazi tena.
Mshangazi, una hela, una hela, una hela chafu baby.
Demu wake anasema mpenzi wake hawezi kumchiti kwa hela yoyote ile. Sasa mimi nimempanga hapa, anampigia demu wake, anamwambia hivi, anamwambia demu wako hivi, bwana baby, mimi watu nikushirikishe, umeona eh? Ni bwana, kuna mshangazi nimeupata, ni mshangazi una hela. Si unaelewa? Una hela. Na tumekubaliana, jana tumeongea naye, tumekubaliana kwamba yani anakupa gari na shilingi 500,000 kila wiki.
Kwa hiyo nimwambie baby hapo.
Amwambia demu wako sasa hapo. Anakupa 500,000 kila wiki, afu anakupa na gari.
Na gari mpya.
Ya gari yako mpya. Ukubali tu uwe naye, unakuwa unamridhisha hivyo. Wewe hapo unampigia demu wako, unamwambia kama unamwomba ruhusa.
Ah. Oh, demu wangu mimi namwamini. Na watoto? Aweza.
Wewe mpige mwombe ruhusa kwamba bana, kwa tunapewa gari na hela 500,000 kila wiki.
Kumekucha, kumekucha.
Nakupa 50,000 sasa hivi.
Aweza kukubali?
Eh?
Demu wangu yule? Aweza kukubali mzee. Mtoto ananipenda yule, mwaminifu.
Kweli?
Eh.
Mpigie hapo jamani. Mpigie, mpigie wewe speaker. Jamani, anampigia demu wake, anamwambia bwana amepata mshangazi, anampa 500,000 kila wiki na pia anampa gari. Kwa hiyo unakuwa unamshawishi kwamba mnakuwa mna spend yote gari. Nani?
Nataka nimpigie. Huyo hapa.
Naona msefu my queen.
Eh, my queen.
Jamani, simu inapigwa, weka loudspeaker ndugu yangu.
Weka loudspeaker, haina shida.
Yaani mbembeleze.
Haina shida. Pandisha mpaka juu.
Inaita, inaita.
Halo.
Halo baby.
Eh,
Mambo?
Poa, vipi?
Safi tu, umeshindaje?
Poa.
Sasa baby,
Aha.
kuna kitu nataka nikushirikishe.
Kitu gani?
Umeona? Kuna kitu nataka nikwambie baby. Mchongo wa hela huu.
Hela?
Mchongo wa hela baby.
Mhm. Haya, niambie.
Usijue maisha yetu yalivyokuwa unga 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 baby. Nataka tupae, nataka tutoke.
Twende wapi? Mbona sijakuelewa?
Sasa mchongo wenyewe upo hivi.
Aha.
Bwana, jana katika pita pita zangu sema usinifikirie vibaya lakini.
Kwa nini?
Ah, mimi nakwambia usije kunifikiria vibaya.
Ila kwa sababu ushasema mchongo wa hela.
Sasa jana katika pita pita zangu hivi kuna sehemu nikapita nikakutana na mshangazi, umenielewa vibaya mno.
We.
Yaani mshangazi umenielewa vibaya mno.
Mshangazi tena?
Eh, mshangazi, una hela, una hela, una hela chafu baby. Umeona? Sasa yule mshangazi nilimwambia kama mimi na mahusiano yangu. Nilivyomwambia kama mimi na mahusiano yangu, akasema yuko lazi kunihudumia mimi pamoja na wewe. Yaani kwamba mimi nikikubali kesho nenda kuchukua gari mpya na kila wiki atakuwa anatugea 500,000.
Hebu ngoja. Yaani sijakuelewa. Kila wiki anatupa 500,000 na gari mpya.
Eh, hali ya mpya baby, tunatembelea gari na 500,000 kila wiki.
Kama ana hela mwenzangu kubali.
Eh?
Kama ana hela mwenzangu kubali. Unasubiri nini sasa mpaka umeniambia?
Baby unasemaje?
Kubali bwana, kwa maisha gani tulikopo nayo?
Kwa hiyo nikubali?
Nimekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna
Eh.
Baby nikubali hela na gari, si ndio?
Hebu mpigie tena simu sasa hivi tu mwambie kama umekubali.
Kaka, hakuna wanawake. Hakuna wanawake kaka. Sikia sasa tu. Hakuna wanawake. Hakuna wanawake.
Si ulisema una
Huyu ndo mwanamke kweli au? Kaka. Hakuna wanawake. Tafute kazi. Tafuta hela kaka.
Kubali, kubali.
Eti ameshia mshangazi, yani kashia mshangazi kabisa kisa hela. Ona kuna mwanamke hapo. Kaka, hakuna wanawake.
Wewe ndio unakwambiaje?
Ah, tajijua mna aende kwao. Ah, huyu anaweza kukua kwa ajili ya hela kaka.
Sasa unaenda wapi?